Anatoroka, anaacha bibi. Kwa sababu gani? Hana kazi, hana pesa, mtu hata kulisha watoto imekuwa ngumu, maisha imekuwa ngumu. Tunaambia majenzi, tafadhali 2027 mtoke nje, mwangalie vile Nepal wamefanya huko kwao. Tutoke nje bwana, toa wazee kwa viti. Mimi tangu nianze kusoma hadi leo nimeanza kusikia Raila, Mudavadi, akina Kenyatta, hadi wa leo bado wako tu kwa siasa. Sasa sisi tutapata nafasi siku gani kama hawa watu wamekwama kwa hizo maviti? Na spika wetu wako hapa, spika alituambia hatukuja Nairobi kuhesabu manyumba, hatukuja Nairobi kuhesabu magari, tukuja Nairobi kutafuta bwana. Na hiyo kutafuta ndio imefanya tuko hapa. Ukiangalia hapa Jacaranda, hapa Jacaranda. Watu wanashinda na miwa bwana. Watu wanashinda na githeri ya
So ndugu. Order, order, order. Order, order.
Tuna protect bwana spika.
Order, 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 order.
Protect.
Order. Eh? Bwana, kama uko order, kama uko nini, sema uko na swali, information ama nini?
Speaker ni protect.
Point of order bwana. So ndugu yangu,
Yes sir.
kuna swali nataka tu kumuuliza. Umesema kwamba Raila amekatalia kwa kiti.
Wazee, kwa si Raila wazee.
Na umetaja na ukataja Raila, umetaja Mang.
Nimesema
Yes.
tangu totoni nimefunzwa majina.
Sasa nataka tu niambie ni kiti gani yenye Raila ako saa hii?
Kuna hii chama yake inaitwa ODM. Hii chama imefanya.
Kiti yenye wewe uliamka siku ya election ukaenda ukampigia na Raila akaapishwa.
Mr. Speaker, ukiangalia hii chama ya ODM, hii chama ya ODM imefanya, kuna mwingine hapa City Hall amekwama kwa hiyo alikuwa anaenda nyumbani. Kama si Raila na William Samoei Ruto, sasa angekuwa nyumbani. Huyu jamaa wa hapa City Hall mnamjua? Mnamjua?
Order, order, order. Order bwana.
Sijui ni jamaa.
Mnamjua Sakaja?
Jamaa ni sabuni.
Kama si Raila Amolo Odinga, jamaa angekuwa nyumbani saa hii. Huyu anakuja na ODM. Anakuja na ODM. Na
Order bwana, mwache meo. Kama uko na swali inua mkono.
hivyo tunasema vijana, tafadhali vijana. Hatutaki ujinga bwana. Tumechoka. Sasa hii tunaendelea, tuko na mafamilia wanataka chakula. Tuko na mafamilia wanataka kwenda shule. Hao wazee wamekwama kwa viti, hawataki hata kutoka. Si angalia tuko na mandevu. Sasa hii tunaendelea kwa wazee. Wao bado wamekwama kwa ofisi. Wanaandika tu wa familia zao, wanaandika watoto wao. Na tunaambia hii Kenya inataka tu mtu mmoja. Hatutaki watu wawili ama watatu wabadilishe hii nchi. Ruto tuko nafikia anakuja kubadilisha nchi, hakuna kitu anafanya. Tunataka angalia Mandela wa South Africa. Alichukua tu kidogo akaacha. Nchi ikaendelea. Hapa kwetu watu wanakwama.
Kuna swali, kuna swali, kuna swali kwa mimi. Kuja ulize hiyo swali na umalizie.
Kama
Si anaongea, huyu jamaa anaongea bwana.
Jana.
Huyu member anaongea bwana. Order, order, order. Kuja ulize hiyo swali.
inafaa mwanasiasa mletee chakula kwa nyumba. Sauti.
Yeah, okay, sawa.
Asante sana.
Order, order, tulia, tulia. Anauliza member mwambie sera zake zenye zitafanya akuwe gavana nini. But sasa hapo sisi hatuko kwa hiyo. So wewe una debate hapa hivi. Kulikuwa na swali lingine? Swali ilikuwa hapo.
Yes sir.
Swali yangu ni umesema Raila amedefend Sakaja, si ndio?
Yeah.
So up to now, are you not sure Babu Owino is going to win Nairobi governorship with or without ODM party?
Hawa vijana kama hao tunataka.
Sawa, so muulize swali. Sawa ndugu yangu atakujibu. Swali ya mwisho ilikuwa information ama swali?
Sasa tujibu hii kwanza. Tunasahau.
Nitakwambia. Sawa, maliza ukimaliza.
Huyu kijana ameuliza swali mzuri sana. Kijana ameuliza kama sisi kama majenzi turali kwa Babu Owino. Na Babu Owino ndio dawa ya Sakaja. 2027 Babu Owino Governor Nairobi County. Asante sana Mr. Speaker.